There is a famous story in the Bible. Yule mwanamke ambaye alikuwa anadaiwa na wamekuja wawachukue watoto wake wafanye kuwa watumwa. Nabii wa Mungu wakati anamsovia kile kimeo alimwambia, nenda kaazime vyombo kwa majirani zako, wala usitake vichache. Vyombo unavyovihitaji kwa ajili ya muujiza wako vinaweza kuwa kwa majirani zako. Sehemu ya breakthrough ya huyu mama ilitegemea nini majirani watafanya na yeye. Kama majirani wangegoma, hatukupi vyombo kwa sababu wewe ni mjeuri, unajidaigi wewe ni Alfa na Omega, hautaki mahusiano na mtu yeyote. Sasa leo hatukupi vyombo. Kama majirani wangegoma, ule muujiza yamkini usingetokea. Vingi ya vitu ambavyo tunavihitaji Mungu anaweza kuwa ameviweka ndani ya watu wetu, na siku ya uhitaji wetu itategemeana sana kama tulihusiana nao kwa akili kabla ya hiyo siku. Una chombo gani ambacho jirani yako anakihitaji? Help them. It could be a wisdom. Ni chombo hicho. Are you humble enough kumwambia jirani, naomba unisaidie? Huyo huyo jirani ambaye unadhani hana kitu kama wewe ambavyo hauna kitu, ndo anaweza kuwa na kitu ambacho unakihitaji kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu walisaidiwa na watu wenye hali mbaya kama za kwao tu. Yule jamaa ambaye alikuwa ni mfungwa pamoja na Yusufu ni msaidizi wa hatima. Yuko kwenye hali moja na yeye, yuko kwenye level moja na yeye, lakini kesho kuna kamlango kanamfungukia, alafu anakatumia kumvuta Yusufu mkono kumtoa gerezani.